Kama virus haijala mafaili. Nilisema kuoa mwanamke mzuri ni kujiletea pia mateso.
God have mercy upon us.
Oa kamama kamekaakaa lakini kanachapa kazi. Kana sura fulani hivi haina ushawishi sana, lakini ni kacha Mungu, kanachapa kazi, kanatosha kuliko kubeba karembo kanakupa pressure kila wakati. Message zikiingia, nani nani nani, sijui nini nani, akichelewa uko wapi? Mbona nakupigia? Niko kwenye gari, mbona sisikii mungurumo? Asa unataka mungurumo wa gari amekaa kwenye exhaust. Unajitesa nini kuoa kamama kazuri? Nilikwambia kuoa mwanamke mzuri ni sawa na kulima miwa karibu na shule ya msingi. Sasa wewe unalima shamba la miwa karibu na primary, unamaanisha nini? Usiolewe, usipende mwanaume handsome, smart nini, utateseka. Bebwa na libaba limekaa hivi, lina sura fulani hivi, lakini linatafuta hela, lina mcha Mungu, linatosha. Wewe unatafuta ka handsome, kata kutesa. Handsome atakusumbua. Ndio. Beba na mwanaume amekaa kaa analia hivi, lakini yuko smart kutafuta hela, ana mcha Mungu, ni mwana maombi. Unatafuta kaka smart, sio kako gani, katakusumbua mama. Utapata pressure bure. Amen. Mliooa ma handsome na mliolewa na ma beautiful, mlioa mnaendeleaje na mateso? Mimi nilimwambia mke wangu, una ofa, una advantage. Umeolewa na mimi ambaye sura lipo lipo. Nikasema sasa, kwa mfano mimi, nani atakuibia skrepa lako hili? Ni la kwako. Maana nimekaa kana lia lia hivi na kaa kama ni nikamwambia una ofa. Lakini hataki sasa, we mbona we ni mzuri? Naambia nionage hivyo hivyo, lakini mimi na kioo najiangaliaga kwamba sura imekataa. Lakini na sisi wabaya tuna advantage. Majaribu ni mandogo sana. Hakuna watu wa kutegatega. Lakini hawa mahandsome hawa wanateseka. Kila kitu kina advantage yake. Ukiona na kasura kabaya sema nakushukuru Mungu umeniepushia majaribu.